Wana msemo wao mpya Wanajangwani wanakwambia Yanga ni baba lao kwa misimu hii yote ambayo hakuna timu hata moja kutokea hapa Afrika Mashariki iliyowahi kuweka rekodi kama ambazo Yanga wameweka. Ukiingia katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii utaona vile ambavyo mashabiki wa Yanga wana vibe kwelikweli na kuona jinsi ambavyo wakiendelea kutusua na kufanya mazuri mengi katika kipindi hiki ambacho kila mmoja jicho lake limekuwa makini kutazama kinachoendelea. Yanga watafanya nini? Yanga watakuja na mbinu ipi? Lakini pia Yanga watatumia mifumo ipi mipya? Kwa sababu Ally Kamwe tayari ameshazungumza mambo ya kutosha. Amewasihi mashabiki wa Yanga na wale wote vipenzi wanaoikubali timu ya Yanga kwamba huu wakati si wakati tena wa kulaumiana ama wakati wa kukumbushia mambo yaliyokosewa yaliyopita nyuma. Hizi ni nyakati za kuangalia future zaidi, za kutazama hapa tulipo na huko mbele kwenye mafanikio tunafikaje. Sababu zipo nyingi sana zilizofanya huenda Yanga misimu na miaka iliyopita zisifikie kwenye malengo makubwa ambayo kila mmoja amekuwa ni matamanio yake na kuona kilabu chake kikifanya vizuri. Lakini kwa Yanga kama jopo la ufundi pamoja na kamati za wachezaji zimekaa kwa makini kupangilia mipango na mifumo ambayo itawafanya wao watazidi kupiga steps zaidi katika kuhakikisha kwamba gurudumu hili linazidi kusukumwa mbele na Yanga wanaingia katika nafasi ambazo ni za kipekee, nafasi ambazo zitaongeza ushindi, zitaongeza heshima, zitaongeza faida, lakini pia na kuvutia wawekezaji zaidi kuja klabuni Yanga Afrika. Mimi niseme tu kwamba Yanga kiukweli bwana wanajitahidi katika kuhakikisha wanatumia mbinu mbalimbali ili kufikia malengo ambayo wao binafsi wamekuwa wakiyaweka. Sasa mimi nikuambie tu kama bado huja subscribe, basi tumia muda huu kuweza kujiunga nasi ili usipitwe na habari kemkem za michezo na burudani. Gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usiache kubofya alama mbili za kengele, yani ku turn on notification, ili uwe wa kwanza kupata.